Simba, it's to die for.
Hello Tanzania, na karibu katika Simba TV, kipindi pendwa cha mabingwa wa nchi Simba Sports Club kinachokuletea matukio muhimu ya kikosi. Ukisema Simba Sports Club ni timu ya mabingwa, timu ya mataji na timu ya mashabiki wenye raha. Kwa mwezi huu wa Septemba, Simba Sports Club itacheza mechi 4 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, yani VPL. Mechi 2 za ugenini na 2 za nyumbani. Na kwa kuanzia Jumapili ya Septemba 6 ni dhidi ya Ihefu Football Club. Septemba 12 kikosi kitakuwepo Jamhuri Morogoro kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar na kitarejea uwanja wa nyumbani Dar es Salaam kuzisaka alama 6 mbele ya Biashara United na ingizo jipya Gwambina Football Club. Kwa sasa kikosi kipo jijini Mbeya na kinaendelea na ratiba ya maandalizi kama kawaida kwenye uwanja wa Sokoine. Hakika kimekuwa na wakati mzuri jijini humo baada ya kuwasili kwa ndege kikitokea Arusha ambapo kiliandika rekodi mpya Msimbazi. Mwezi mpya na msimu mpya, kikosi cha Simba ni kile kile kikosi cha mabingwa kilichodhamiria kuendeleza mafanikio Msimbazi. Ni nyota wachache tu ndio ambao wameungana na Simba Sports Club kama sehemu ya wanafamilia wa timu pekee itakayoiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
To be part of Simba Sports Club is a great achievement here in Africa.
Kuwa sehemu ya klabu ya Simba ni mafanikio makubwa. Ni miongoni mwa klabu bingwa hapa Afrika, na kuwa sehemu ya familia kunanifanya niwe na furaha kwa sababu Simba ni familia nzuri sana na najivunia kuwa sehemu yao.
And I'm glad to be part of it.
Mi mwanzo nitashukuru Mungu. Cha pili mi nashukuru sana kujiunga na timu kubwa kama ya Simba. Nashukuru sana mashabiki walinikaribisha vizuri. Mi nashukuru sana kwa timu kubwa kama Simba.
I just want to say thank you very much for welcoming me.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kunikaribisha vyema na najisikia nipo nyumbani.
And I feel at home.
I think even there was a day that I met up with the management and I told them that back in 2018.
Nakumbuka mwaka 2018 nilikuwa katika mapumziko na familia yangu. Nikakutana na viongozi wa Simba, walikuwa na mechi dhidi ya Asante Kotoko kutoka Ghana. Na vile nilikuwa naipenda sana hii timu, nikaamua kwenda uwanjani tena. Ilikuwa ni siku ya Simba Day kuona kinachoendelea. Kiukweli nilitokea kuipenda zaidi, maana uwanja ulifurika. Utamaduni wao na namna wanavyocheza, kila kitu kilichofanyika kilikuwa ni kitu nikipendacho. Hivyo nilidhamiria kuwa sehemu ya klabu ya Simba. Kama sio kwa wakati ule, basi hata baadaye, kwa sababu huwezi jua kilichopo mbele yako. Lakini nilishakuwa na mipango ya kuicheza Simba kabla hata sijaondoka kwetu.
I really had plans to play for Simba Sports Club before maybe living abroad.
Wakati nilikuwa nacheza hiyo timu ya Kenya Gor Mahia, nilikuwa nasema wakati mmoja mkataba wangu ikiisha na timu ya Gor Mahia ingeweza penda changamoto nyingine. So pia vile mkataba wangu iliisha na timu ya Gor Mahia, ikawa nikakuwa nangoja kama wale maofficial wangu wa Gor Mahia wataniita tuzungumze kama naweza ongeza, lakini nikaona nitulie mwanzo nione vile mambo itakuwa inaendelea kuwa. Kisha baadaye kuna ule agent wangu akaniambia nitulie mwanzo Akanielekeza akaniambia kuna ofa timu ya Simba, nikaona acha nitulie nisikize ile pia watakuwa wamefikiana.
Yeah, Simba is a big club in Africa.
Simba ni klabu kubwa sana Afrika, inafahamika sana Afrika na mataifa mengine pia ulimwenguni. Hivyo kujiunga na Simba ni mafanikio makubwa kwangu na nina shauku kubwa sana ya kuwa sehemu ya mafanikio.
Ni kitu mzuri sana sababu najua kama ulikuwa na wachezaji kama Nakata na Kagere timu moja, pia mimi vile nilikuwa nasema nikija huku haitakuwa vigumu sana kuungana na player wenzangu wengine, sababu manake unajua ukienda klabu nyingine mgeni utakuwa sasa wewe ni wewe mmoja tu, kitambo uunde ule urafiki na wale player mwapata hapo itakuwa ni vigumu. Lakini hapa mimi nilikuja nikafurahi kwa na Kagere, kakuwa na Kahata, pia Mkude nilikuwa nishajuana naye kitambo kidogo.
Chama, I've known him for a long time.
Chama namfahamu kwa muda mrefu sana. Tumecheza pamoja Zesco, Zanaco, Lusaka Dynamos. Nadhani amekuwa rafiki mzuri na anafanya maisha yangu haya yazidi kuwa rahisi. Najiona niko nyumbani, chochote ninachotaka namuuliza na huwa ananisaidia wakati wote, na nina hamu kubwa sana ya kuendelea kucheza naye, kucheza pembeni yake.
Playing alongside him.
Mimi nilijisikia sana sababu pia nilisema umati kama huu uko sawa sana na mashabiki kama wa Simba ni wale wamependa mpira, sio kulinganisha, lakini nasema kisema kule kwetu Kenya ni tofauti na huku. Huku watu wampenda mpira sana na nashukuru walikaribisha wachezaji wao wageni vizuri. Pia mimi nilienjoy sana kucheza hiyo siku ya Simba Day, nilienjoy sana kucheza mpira hiyo siku.
I think playing under those fans, playing
Nafikiri kucheza mbele ya umati mkubwa vile wa mashabiki inanihamasisha mimi kucheza kwa bidii na kuzidi kujibidiisha ili nifanye vizuri kuisaidia timu.
Na wakera kidogo, acheni ni wakere, acheni ni wakere, na wakera na waudhi. Kuwaudhi watu ndio jadi yangu, napenda kukera. Bernard, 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 Bernard.
I think
Nafikiri utambulisho, kila kitu kilienda sawa. Kiukweli sikuwa hata naelewa kile Haji Manara anakisema, na ile video ninayo kwenye simu yangu inanifanya nicheke tu kiukweli, na naipenda sana kwa sababu napata hisia alikuwa akitutukuza na kuisifia klabu na kunisifia mimi, na mashabiki walipenda sana. Hivyo kwa namna vitu vilivyowasilishwa siku ile ilikuwa safi sana na niliipenda.
It was great and I love it. Not really.
Sio kweli kihivyo. Labda kwa sababu napenda sana kufurahi. Napenda watu wanaonifanya nifurahi, hivyo siku ya kwanza kujiunga na hii klabu niliona watu wachache wanaopenda kujichanganya kama mimi, lakini kuwa karibu na Pascal Wawa ni kama kiunganishi na yeye pia naona amegundua kuwa kuna kitu kinatuunganisha mimi na yeye, hivyo damu zetu zimeiva. Maana kama unapenda kuwa na marafiki wanaokufurahisha wakati wote, bila shaka utapendelea kwenda huko, na nimeona hakuna wakati wowote ambao ukiwa naye unaweza kuwa umechukizwa na jambo.
Chota Bernard Morrison! Bernard! Anawauzi Bernard Morrison. Bernard Morrison, Bernard Morrison. Eh? Bao la pili kwa Simba.
It wasn't a coincidence. We
Haikuwa kwa bahati mbaya. Tulizungumza kabla siku 3 au 4 nyuma tulipokuwa Dar es Salaam. Alikuwa ndo amerejea kutoka kwao na akaniambia, nimeitazama Simba Day na vile ulivyokuwa ukicheza nikaona kama vile hamna mtu wa kuja kuungana nawe kwa style ile, hivyo nimeamua kurudi mapema ili tufanye mazoezi, na kuanzia sasa kila ukifunga nitakufuata tucheze wote. Hivyo tukaanza kucheza tukiwa kwenye mgahawa wa chakula, hotelini na hata kwenye basi au mazoezini. Na siku ile ya mechi aliniambia ataenda kukaa upande ule, hivyo ukifunga nitakuja tucheze. Nami nilijua yupo upande ule na ndio maana nilikimbilia upande ule kumtafuta.
Mimi kenye naweza waambia mashabiki wa Simba waendelee kuwa tu hivyo, waendelee kusupport ka sisi wachezaji, pia sisi pia tumewaahidi tutawaangusha.
What I have for the Simba fans is my heart.
Nilicho nacho kwa mashabiki ni moyo wangu. Nawapa moyo wangu na vyote nilivyo navyo ni kwa ajili ya hii timu na mashabiki.
To dedicate for this team and for the fans.
I just want them to
Naomba tu waniunge mkono kama wanavyosapoti klabu na wanipende kama wanavyowapenda wachezaji wao, na waachane na maneno ya watu kuwa mimi ni msumbufu, sina nidhamu. Unajua mtu akikupenda atakupenda wewe, haijalishi nini kinatokea. Hivyo kama nitafanya kitu na hawakioni thamani yake, wachukulie tu kawaida na wanikubali mimi ni sehemu ya familia yao. Na nimedhamiria kuwapa furaha na kuisaidia timu yangu isonge mbele.
I'm really in to make them happy and do my best for the club to progress.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba TV wiki hii inakuletea dakika 5 za mazungumzo na kocha wetu mkuu Sven Vandenbroeck kuhusiana na msimu huu, kikosi chake, ratiba ya mashindano ya CAF pamoja na mipango yake kwa ujumla.
The past is the past.
Yaliyopita yamepita. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mzuri kwa Simba na kwetu pia. Msimu mpya bila shaka ni tofauti kabisa. Tuna nyota wapya kikosini na hata wapinzani wetu pia wameongeza wachezaji wapya. Hivyo itatuhitaji muda kidogo kuona nini kitatokea. Lakini nafikiri kwetu sisi ni muhimu kupata muunganiko haraka iwezekanavyo kwa wachezaji wapya kuona nyongeza watakayoleta kikosini, bila kusahau kile tulichokuwa nacho msimu uliopita. Na kama nikizungumzia matokeo, tuna malengo na vipaumbele viwili. Cha kwanza ni kushinda ubingwa wa ligi na cha pili ni kufika mbali iwezekanavyo kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Japo najua kwanza kabisa ni lazima kufuzu. Hivyo hizo ndio changamoto zetu kuu mbili. Lakini kama tutashinda na mataji mengine, hatutoacha kitu na itakuwa ni kama posho ya ziada kwetu.
If we can take something extra, that's a bonus. No, difficult.
Hapana, ni ngumu na nilishaiambia bodi. Kadiri watu wengi unaokuwa nao ndiyo inazidi kufanya watu wengi wasiridhishwe, maana unatakiwa kuwapanga watu 11 tu kwenye mechi. Hivyo ukiwa na watu wengi kuna wakati inakupa ugumu. Ni bora hata ungekuwa na watu wachache 20 hadi 25.
I think first, before we talk about Champions League, we have to
Nafikiri kwanza kabla ya kuzungumzia ligi ya mabingwa tunapaswa kuzungumzia maandalizi ya msimu na namna tunavyoanza ligi. Maandalizi yetu ya msimu yalikuwa ni kama wiki 2 hivi, hivyo kwangu mimi na benchi la ufundi maandalizi yetu ya msimu yataendelea mpaka mwishoni mwa Septemba. Kwa sababu wiki 2 kujiweka sawa hazitoshi kutusaidia kwenye ligi ya mabingwa. Hivyo kwetu angalau tunaendelea na maandalizi kwa wiki 6 zaidi. Lakini tutahakikisha kila wikiendi tunakuwa na utayari kwa ajili ya kucheza mechi za ligi. Hiyo moja. La pili, unajua ligi ya mabingwa inaanza mwishoni mwa mwezi Novemba. Hivyo tunapaswa kukusanya alama nyingi tuwezavyo kabla ya ligi ya mabingwa kuanza. Maana tukienda nje ya nchi kucheza mechi ngumu, kuna uwezekano tukajikuta tunapoteza alama nyingi kwenye ligi kuu. Na ndiyo maana nataka kama itawezekana tukusanye alama zote kabla hatujaanza mashindano hayo ya kimataifa.
want to have as much as possible all points collected before we go into Champions League.
A good season, I would like to have my players hungry.
Baada ya kuwa na msimu mzuri, ningependa kuwaona wachezaji wangu wakiwa bado na uchu, kwa sababu kwenye timu nyingi tunaona pale ukishinda mataji mengi uchu ule huondoka na akili pekee inaelekezwa kwenye mechi kubwa na ngumu. Kwetu sisi nataka tuendelee tulipoishia na kuwa na ari ile ile kwenye kila mechi. Kwenye karatasi bila shaka utaonekana unaanza vyema, lakini kiakili inaweza ikawa ni mwanzo mgumu, na hasa unapopangwa kucheza na timu zilizomaliza kwenye nafasi tano za juu msimu uliotangulia, kwa sababu unaweza ukachukulia poa ukaona kama vile bado na pashapasha, lakini kiuhalisia hapana, sio mechi rahisi. Sisi tunapaswa kuzikusanya alama nyingi sana kadri tuwezavyo kabla ya ligi ya mabingwa kuanza. Kwa wachezaji wangu na mashabiki niseme tulikuwa na msimu mzuri, tukashinda mataji yote ya ndani bila shaka, kila mtu alikuwa na furaha, lakini kitakwimu ni ngumu makombe yote kila msimu. Hivyo chochote tutakachovuna msimu huu pia wakifurahie na waendelee kutuunga mkono kwenye kila mechi, hususan nyakati zote ngumu.
To get us over these difficult moments.
Najua unafahamu, lakini ni vyema nikukumbushe kuwa pazia la msimu huu la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2020-2021 limefunguliwa kwa kushuhudia Simba Sports Club, mfalme wa pori, akitoa taji la ngao ya jamii. Hili ni taji la kwanza la msimu, lakini ni mwendelezo wa kutoa mataji ikiwa ni ngao ya jamii ya 4 mfululizo. Na pia hii inaashiria kuanza vyema kwa mnyama kama ilivyo kwa msimu uliopita ambapo Simba Sports Club na vikosi vyake ilishinda mataji yote ya ndani, yani ngao ya jamii, kombe la shirikisho la Azam Sports, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na ligi ya wanawake. Kazi ya Simba Sports Club ni moja tu, kuhakikisha inapata mafanikio ndani na nje ya uwanja, pamoja na kukupa burudani wewe uliochagua kuishabikia rangi nyeupe na nyekundu.
Dilunga Hassan Dilunga acheka maji ndani anaporomoka, anapoteza nafasi Simba, anakachama, anacheza kwa Nurdin Balora. Bernard Morrison, Simba katika mwendo wa kunyatia nyatia na ndani, mpira unakwenda nje. Chota kaiweka imefika kwa Muzamil, katengeneza kwa Bernard Morrison. Simba katika lango la Namungo. Bernard anapita anakachini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Ramadhani Kayoko anasema hapana, huo ni mkwaju wa penalty na kadi ya njano inatoka. Steven Dua alikwenda kumweka chini Bernard Morrison BM3. Ramadhani Kayoko Namungo hawataki. Abdul Halim Omuri anasema tulieni. Tena sio mkuki wa sumu, ni mkuki wa sukari. Tazama pasi maridadi ambayo alikuwa amewekwa pembeni. Bernard Morrison alikwenda kuwakimbiza Namungo. Steven Dua alikwenda kumweka chini. Tazama hiyo.
Clear penalty ile dea. Steven Duo alikwenda kwa dhamira kukusa ule mpira lakini akaukosa.
Jonathan Bocco na Nurdin Balora, mkwaju wa penalty kwa Simba. Bocco Bocco na kikambani, bao la kwanza kwa Simba. Jonathan Bocco Papa anakwenda kuweka mpira kwenye kamba. Bao la kwanza ngao ya jamii katika uwanja Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Matunda maridadi ya Bernard Morrison, mkwaju wa penalty. Jonathan Bocco anakwenda kumchagua Nurdin Balora. Mashabiki wa Simba wakiwa katika shangwe dakika ya 8 tu ya mchezo. Simba anakwenda kutangulia bao la kwanza ngao ya jamii katika uwanja Sheikh Amri Abeid hapa Arusha.
Penalty safi kabisa anaipiga John Raphael Bocco akipiga katikati alipotoka Nurdin Balora ambaye alikwenda upande wa kulia, Bocco akamwambia hapana, hii inaweka hapo hapo ulipotoka. Na hiki ndiyo kiburi cha mashabiki wa Simba wakitazama kikosi chao.
Muzamilu katika kiwango bora sana leo, Muzamilu Yasin 1-2 kashawekewa tena Muzamilu Yasin Chama Clatous Chota Bernard Morrison, Bernard Morrison. Tabia nini watu? Bernard anakwenda kukera, anawauzi Bernard Morrison. Bernard Morrison, Bernard Morrison. Bao la pili kwa Simba, anakwenda kuamsha katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Kazi kubwa anakwenda kufanya Muzamilu Yasin Punda, inakwenda kwa Bernard Morrison, BM3 Bernard anakwenda kuweka kambani juu katika lango la Namungo. Tazama Bernard maridadi sana anakwenda kufanya Simba. Chama Clatous Chota akaiweka kwa Bernard Morrison, anaweka kambani na kuweka bao la pili kwa Simba, ngao ya jamii Sheikh Amri Abeid.
Asipokukera kwa posti zake Instagram, asipokukera kwa mabao yake makali anayofunga, Bernard Morrison Atakukera kwa staili yake ya kushangilia mabao. Uwezo mkubwa, finishing nzuri ambayo ameionyesha, inaonyesha thamani ambayo Simba walipambana kumtoa mchezaji huyu katika kikosi cha Yanga, na linakuwa bao lake la pili kwa Simba, akifunga la kwanza kwenye mchezo wa Simba Day, na leo kwenye fainali ya Ngao ya Jamii anafunga bao zuri, furaha kwa mashabiki wa Simba. Bernard Morrison, BM3.
Basi tukutane kwa wingi weekend hii kuwaunga mkono mabingwa wa nchi kwenye mechi zake mbili za ugenini, Mbeya na Morogoro. Kwa sasa tuseme asante kwa kuichagua Simba TV na kuipenda Simba Sports Club.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?